Tunakwenda moja kwa moja hadi Mombasa, kwani wakaazi na wanaharakati jijini humo wamejitokeza kwa wingi katika mitaa ya jiji hilo kuandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mswada huo unaanza kujadiliwa hii leo katika bunge la kitaifa. Hebu tutizame hali ilivyo kabla ya kuungana na mwanahabari wetu George Aoko baadaye, ambaye atatupasha mengi tu kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanajiri.
Tunachukua responsibility sahi. We are taking charge of our country right now. We are taking charge of our education, our hospitals, our roads, our entire ministries. We want to take charge. It's time na tumechoka. Tumechoka kudanganywa. Mr. President, this goes to you. Ulituahidi kwamba utaangalia maisha ya hustler. Kwa kweli hivi ni kuangalia hustler kweli? Mnaingia kwa payroll yangu mnataka kuchukua nusu. Hapana, tumekataa kama Wakenya na tumesema haiwezi, na tumesema haiwezi kabisa. Na vijana mahali kokote mko, in every cities in this country, I am asking you to rise. Gen Z wherever you are, kama unanisikia walai, I am asking you all to stand up. I am asking you all to rise up. Reject this finance bill. Reject this finance bill. Reject this finance bill. Reject not amen. Reject not amen. Reject not amen. Reject.
What do you have to say about
I just have to say this. We are not fighting for ourselves. Mi sai jina si muhimu. Naitwa Sheila lakini jina si muhimu. Naitwa Sheila lakini jina si
Sasa.
Naitwa Sheila lakini jina yangu leo ni Mkenya. Democracy is power of the people, for the people, by the people. Tunapigania kila mtu hapa. Kila mtu ajue tunakupigania. That is all I have to say.
Sawa. Haya, piga shot za polisi sasa.
Naam, ni wakazi hao pamoja na wanaharakati jijini Mombasa wakifanya maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.